Kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Mange Kimambi bwana ameweza kutoboa hapa siri kwamba bwana siku ya jana Harmonize aliweza kuposti akiwa anachora tattoo. Ilikuwa ni ka video kamoja hivi ambapo alikuwa akimuonesha ile video kwamba akichora tattoo, lakini ile tattoo haikufahamika kwamba anachora tattoo ya nani au anachora tattoo ipi na anachora tattoo hiyo wapi. Unaona bwana. Lakini Mange Kimambi bwana, kama tunavyofahamu, ni mdada wa kufukua vitu ambavyo vimejificha, ambavyo kwa akili ya haraka haraka uweze ukavigundua, basi yeye aga anavileta. Sasa hapa bwana amekuja na kusema kwamba Harmonize tattoo ambayo alikuwa ni chola ni ya Kajala Masanja, na Kajala Masanja bwana hapa alikuwa amembeba nadhani ni Zuu, huyu ni mtoto wa Harmonize. Kwa sasa amekuja Mange Kimambi na kupost hizo picha za Kajala pamoja na mwanae, alafu nakuja na kusema kwamba Harmonize kachora tattoo no ya Kajala na Paula. Jamani, huyu ni Paula kipindi yuko mtoto mdogo sana. Kwa mimi nikazani ni Zuu, lakini kumbe ni Paula. Kwa hiyo ni Kajala pamoja na Paula. Harmonize kawachola wote kwa pamoja. Harmonize kachora tattoo ya Kajala pamoja na Paula. Jana Harmonize aliposti akichora tattoo, ila hakumtaji mchoraji wala hakuonesha anachora tattoo gani, wala sura mchoraji hakumuonesha. Kama mnavyoona kwenye hiyo post yake, tattoo aliyokuwa anachora ndo hiyo picha ya Paula na Kajala. Chini yake kaandika I'm sorry. Anasema hivi huwa ana tattoo ya yule mwanae Zuu kweli? Kwamba Harmonize waga na tattoo ya yule mwanae Zuu? Hapana jamani. Harmonize anaga tattoo ya mwanae Zuu, lakini ameweza kumchora Kajala pamoja na mtoto wake Paula. Manake hawa ni watu ambao anawapenda kutoka moyoni mwake. Hawa ni watu ambao wamechukua nafasi kubwa sana kwenye moyo wa Harmonize, ndio maana ameweza kuwachola hawa watu. Unaona bwana. Kwa mwanzo alikuwa tu ameandika, alikuwa amechora tattoo ya jina la Kajala kwenye shingo yake, lakini baada ya kuachana wakawa wamefuta. Sasa hivi bwana ameamua kuchora tattoo ambayo inamuonesha Kajala akiwa na Paula, na Paula akiwa bado ni mtoto mdogo sana. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba anaulimbukeni sana Harmonize du, kwa kweli Paula kazi anayo. Pia Kajala iko siku atajuta kumfahamu Harmonize. Anasema kwamba sasa hivi ni mwendo wa kuchora na kufuta tu, twende kazi. Unaona bwana. Yao mwingine akaja akasema du, Harmonize ana ulimbukeni wa mapenzi sana. Kwa sababu kwamba Harmonize kama huyo Zuu ni wake, then he has like 3 more other kids out here. Anasema kwamba maana kila siku analala na wanawake tofauti tofauti, haiwezekani awe na mtoto mmoja tu, atakuwa tayari ana watoto wengi zaidi hata watatu. Anasema kwamba huyu mwingine akaja akasema kwamba ile ujinga Harmonize anayo ende kutumia Sara kufika alipotaka, then sasa hivi kwamba then akaanza kumcheat. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kila siku anasema kwamba Zuu ni mtoto wake, lakini mimi naamini sio mtoto wa Harmonize. One day mtakuja kuniambia, kwa sababu hamuoneshi upendo wa aina yoyote ile. Kwamba Zuu bwana haoneshwi upendo wa aina yoyote ile. Kwa sababu hajachorwa tattoo. Tattoo haionyeshi upendo. Unaweza kachora tattoo lakini mtu baba akaanza kuchukia. Kwa sababu kama mwenyewe anishaga semaga huyo Zuu sio wake. Kwa sababu kwamba du, anasema sasa mwili umekuwa kama gazeti jamani. Kwa sababu kwamba ila jamaa anawazalilisha sana mtu wa Mtwara ise au dada yetu anampatia rimu ya kwamba rimu ya gari nini. Kwa sababu kwamba nasikia Kajala haya bwana.
Kwa sababu kwamba hivi hizo TATTOO haziumagi kweli, maana kuna mtu anageuza mwili wake kuwa counter book ya mafundi cherehani. Ongea sasa kwamba kara kuku na mayai yake, maana kawachola wote jamani. Kwamba kitendo cha kuwachola wote maana yake ni kwamba anawapenda wote, na watu wanatafasiri kwamba inawezekana Harmonize anawataka wote. Juma Lokole anasema kwamba mwache Kajala arudi ili mrengo akale kuku na mayai yake vizuri kabisa. Juma Lokole alipaniki sana, amepaniki sana baada ya Kajala kurudi kwa Harmonize. Anasema mwacheni Kajala arudi kwa Harmonize ili mrengwa ambaye ni Harmonize akale kuku na mayai yake vizuri kabisa. So hapa anasema kwamba kitendo pia cha Harmonize kuwachola wote maana yake anawapenda wote au? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wa kwanza hapa jamani hanaga TATTOO ya Zuu wala mama yake mzazi. Du, kwa sababu kwamba mama yake anayo bwana jamani. Mama yake of course anayo. Kwa sababu kwamba ujinga mtupu. Mwingine sawa kwamba kosa mali upata akili. Kwa sababu kwamba Harmonize ni mpuzi na ni mjinga sana. Anapenda kiki za kifala. Akaja akasema kwamba du, msiba mkubwa. Kwa sababu kwamba ya anao picha ya uchanga kabisa. Kwa sababu kwamba kala kuku na mayai yake ama. So huyu hapa anasema kwamba Zuu, TATTOO ya Zuu anayo akiwa bado ni mchanga sana. Umeichora wapi hiyo? Sijawahi kuiona hiyo. Lakini hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambayo wameweza kudondosha kwa Mange Kimambi bwana, kumsema Harmonize kwamba ni mtu ambaye ana ulimbukeni, mtu ambaye sijui ana nini, mtu ambaye sijui ana nini. Lakini yote ni maisha. Harmonize amependa kweli kweli Kajala Masanja na mumuache. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.